Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuifuatilia channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kushare nasi comment yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa ambaye unashare channel hii basi na wengine ili waendelee kuzipata taarifa zetu za kimichezo za kila siku. Lakini kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi nikusihi gusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza na kuwa mwanafamilia ambaye utaweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kumekucha tena Septemba 16 mwaka ni 2022, wakati wa kwetu wa kuweza kukujuza magazeti ya kimichezo kwa hii leo yameandika nini katika vichwa mbalimbali. Alafu mara baada ya hapo basi tukupe fursa ya wewe kudondoka katika banda la magazeti uokote la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo na burudani kwa undani zaidi juu ya taarifa hizi ambazo tutakujuza hii leo. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zinazungumzwa sana katika magazeti ni pamoja na shirikisho la kandanda nchini TFF kupitia kwa kamati ya hadhi za wachezaji basi ikimruhusu Tuisila Kisinda kukitumikia kikosi cha Yanga. Kwani rasmi sasa Kisinda atakuwa basi anaitumikia Yanga katika michezo mbalimbali, na hii ni mara baada ya klabu ya Yanga kukubali kumtoa alikuwa nyota wao mshambuliaji Lazarus Kambole. Lakini pia taarifa nyinginezo zinazozungumzwa ni michezo ya marudiano ya kimataifa baina ya Yanga na Simba, michezo ambayo itachezwa basi siku ya Jumamosi kesho, wakati Yanga wakirudiana na Zalan United. Wakati huo Jumapili Septemba 18 Simba naye atakuwa akirudiana na Nyasa Big Bullets. Kwa hiyo hizo pia ni miongoni mwa taarifa ambazo zimejitokeza sana katika magazeti mbalimbali ya kimichezo, kunako taarifa zake akiandika hivyo. Kwa maana hiyo basi nianze kulitazama gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Mwanaspoti hii leo linaandika kwa maandishi ya kijani na njano, Yanga yashtua Afrika, rekodi za geuka gumzo. Yanga yashtua Afrika, rekodi za geuka gumzo. Na inaonekana pia hapa rekodi ambayo inaonekana kwamba timu nne za juu, Yanga ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa na alama 10, wakati Simba nafasi ya pili ikiwa na alama 10, Azam nafasi ya tatu na alama 8, wakati Namungo wakiwa nafasi ya 4 na alama 7. Lakini CAF kesho Jumamosi, Yanga na Zalan saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Kesho Yanga na Zalan ni saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, ikiwa ni mchezo wa marudiano wa CAF. Kwingineko pia inaandika taarifa ya winga Mgunda apewe Simba, Mkude afunguka moto wao, mashuti ya Firi yatisha makipa. Winga Mgunda apewe Simba, Mkude afunguka moto wao, lakini mashuti ya Firi yatikisa makipa. Ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Ligi ya mabingwa Afrika, Simba na Nyasa Big Bullet ni siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini taarifa nyingine hapa ya kimichezo ambayo inaandikwa ni kuhusiana na Wabrazil Kagere wapewa kazi maalum. Wabrazil Kagere wapewa kazi maalum, ni nyota hao wa Singida Big Stars, lakini Ndemla aongezwa Stars. Ndemla aongezwa Stars. Kamata gazeti la Mwanaspoti ili uweze kuzisoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Champion Ijumaa ya hii leo, michezo na burudani, linaandika Yanga sasa inauza Ulaya. Yanga sasa inauza Ulaya. Marseille yatua kwa star Yanga. Wazungu wamkubali na mziki wake wamuita Fasta Ufaransa akwea pipa kucheza ligi moja na Messi. Marseille yatua kwa star wa Yanga, wazungu wa ukubali mziki wake wanamuita Fasta Ufaransa aweze pia basi kukwea pipa lakini kucheza ligi moja na Messi. Lakini katika habari picha inamuonyesha Fiston Mayele pamoja na Clement na Crispin Ngushi wakionekana kwenye picha. Je, ni star yupi wa Yanga ambaye amewavutia Wafaransa? Basi kamata gazeti la Champion ili uweze kupata taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini Big Bullet waofia mziki wa Simba da. Big Bullets waofia mziki wa Simba da. Kocha mpya ashikilia hatima ya Mgunda Simba. Kocha mpya ashikilia hatima ya Mgunda Simba.
Lakini Nabi awacharukia Mayele Aziz Ki Yanga kisa dash dash dash, amtaja Toto atangaza hali ya hatari. Nabi awacharukia Mayele Aziz Ki Yanga kisa dash dash dash, lakini amtaja Feitoto na awatangazia hali ya hatari kisa nini? Kamata gazeti hili la Champion usome taarifa hizi kwa undani zaidi. Onyango aibuka afunguka mazito Simba. Onyango aibuka afunguka mazito Simba ni moja pia taarifa ambayo inaonekana katika gazeti la mbele la Champion kimichezo zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kimichezo linaandika mastrika Yanga watafutiwa dawa, mastrika Yanga watafutiwa dawa, lakini Simba yafunguka kazi imeanza. Mgunda wachezaji waahidi kuendelea kupambana kwa sababu ligi kuu ni dash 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 dash. Hizo pia ni taarifa ambazo unazipata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe kimichezo zaidi likiandika hivyo. Lakini gazeti la Habari Leo katika michezo ukurasa wa nyuma linaandika Kisinda ruksa Yanga, Kisinda ruksa Yanga, na hii ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la kandanda nchini TFF imepitisha basi usajili wa Tuisila Kisinda kuitumikia Yanga kunako michuano mbalimbali kwenye msimu huu wa 2022 2023. Lakini raundi 4 za moto ligi kuu, raundi 4 za moto ligi kuu ni taarifa pia ambayo inaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi. Wachezaji Simba wamkosha Mgunda, wachezaji Simba wamkosha Mgunda, habari pia ambayo utaitazama katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kimichezo zaidi. Gazeti la Tanzanite michezo linaandika Jonas Mkude haikuwa rahisi kushinda. Jonas Mkude anasema haikuwa rahisi kushinda. Utakumbuka aliifungia timu yake ya Simba bao 1-0 katika dimba la Sokoine dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons. Lakini Stars wapeni tabasamu wa Tanzania. Stars wapeni tabasamu wa Tanzania, gazeti la Tanzanite michezo likiandika hivyo ukurasa wake wa nyuma. Wamachinga Sport linaandika TFF yampunguzia adhabu msemaji wa Yanga Manara. TFF yampunguzia adhabu msemaji wa Yanga Manara. Lakini Simba Yanga kibaruani tena weekend hii. Simba Yanga kibaruani tena weekend hii ni katika michezo yao ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika katika michezo ya marudiano. Inonga Baka aitwa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Inonga Baka beki huyu wakati wa klabu ya Simba basi akiitwa kunako timu yake ya taifa ya DR Congo kujiandaa na michezo ya kimataifa dhidi ya Burkina Faso pamoja na Sierra Leone. Gazeti la Mwanahabari michezo linaandika Taifa Stars wapeni tabasamu wa Tanzania. Taifa Stars wapeni tabasamu wa Tanzania, gazeti likiandika hivyo. Lakini pia kunako taarifa nyingine inasema kumbe Makambo alimwambia Aziz Ki atafunga. Kumbe Makambo alimwambia Aziz Ki atafunga ni habari pia ambayo inaonekana katika gazeti la Mwanahabari kimichezo zaidi ukurasa wa nyuma. Lakini hapa tukimaliza na gazeti la Raia Mwema kimichezo zaidi linaandika Juma Mgunda Nabi hapatoshi. Juma Mgunda Nabi hapatoshi, sasa ni jino kwa jino ligi kuu. Sasa ni jino kwa jino ligi kuu, na hii ni mara baada ya wote kulingana alama. Lakini Messi, Mbappe, Neymar waiokoa Paris Saint-Germain kwa Maccabi Tel Aviv. Messi, Mbappe, Neymar waiokoa PSG kwa Maccabi Tel Aviv, kurasa wa 18, na hii katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Graham Potter aanza kwa sare Chelsea. Graham Potter aanza kwa sare Chelsea, ukurasa wa 18 kwa undani zaidi, na ni habari pia ya kimataifa. Lakini Haaland aipaisha Manchester City. Haaland aipaisha Manchester City, soma ukurasa wa 19 kwa undani zaidi katika gazeti la Raia Mwema kimichezo Ijumaa ya leo ya Septemba 16, na ndo gazeti letu la mwisho kabisa kulitazama hapa. Asante kwa kutufuatilia katika kipindi hiki cha magazeti. Cha kufanya wewe ni ushare nasi komenti yako kuhusiana na magazeti haya ambayo tumekusogezea, alafu mwisho wa siku basi ufike kwenye banda la magazeti uchukue la kwako ambalo litakata kiu yako ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.